Kuchuma umetufikia. Ni vyema kufanya mema tuloambiwa. Ule mwezi wa kuchuma umetufikia. Ni vyema kufanya mema tuloambiwa. Ule mwezi wa kuchuma umetufikia.
Mke wangu nilikuwa nimekuita kidogo. Kikweli nimetoka kuhangaika mihangaiko yangu, lakini sijapata kitu, na kizingatia sana mwezi mtukufu wa Ramadhani waingia, si wajue mwenyewe tena.
Naelewa.
Na sasa hata kwa nani kwenye mna unga pale jioni, sijui tutakula nini. Sasa hiyo kitu ambayo yani yanisumbua akili, sijui tutafanyaje sasa.
Kwa sasa mwangu sijali. Hao ni mpango ya Mungu inshallah. Na si una kakako Bazenga?
Kakangu ninaye ndio.
Si umfuate basi kuongea naye.
He, wamjua vizuri bibi yake. He, yule bibi yake ni kisirani bwana. He.
Nenda tukajaribu.
Yule bibi yake yule ninavyomjua mimi sidhani. Kujaribu nitajaribu ndio, lakini sidhani kama tutafanikiwa. Kwa sababu
Nenda jamani, nenda.
sawa, mimi nitamfuata, lakini sidhani kama nitafaulu kikweli, lakini sawa, niacha nikajaribu.
Sawa.
Sawa.
Njema kwa Mola jalia. Ule mwezi wa kuchuma umetufikia. Ni vyema kufanya mema tuloambiwa. Ule mwezi
Shemeji!
Naam, shemeji yangu.
Bwana wewe.
Niambie.
Fresh mcheza malele.
Mazuri.
Nafika hapa na bado mlango uko wazi na mwa, acha niingie ndani nakusubiri hapa. Sawa, nimemkuta huko kaka kwani.
Toka sasa hivi muda si mrefu. Alikuwa na kazi kazi kidogo, ndo ampigia simu ameona yeye aende.
Sawa, nilikuwa ni vizuri ningempata yeye kwa sababu nilikuwa na maamuzi kidogo nataka kumwambia. Sasa ni kama nimemkosa basi natumaini kipacha ujumbe utamfikishia. Mimi bana shemeji, kilichonileta hapa jana tulala njaa. Na pia sasa hivi sijui kama nitakula nini, lakini ukizingatia sana huu ni mwezi mtukufu waingia huu.
Kweli.
Sasa nilikuwa naomba nisaidie kama kitu kidogo, tujue vile tutajipanga mimi na mke wangu, kwa sababu mahitaji kidogo yanarudi nyuma, lakini si shida. Nilikuwa naomba tu nisaidie kitu kidogo, tutajua vile tutafanya sasa kwa sasa.
Hebu subiri kwanza. Hivi wewe umzima?
Kwani nimeongea vibaya ama
Si eti cha kuongea vibaya.
kumbe?
Wewe hivi na hizi nguvu zako zote, huwezi enda tu huko ukatafuta kazi ukafanya. Tusilale tukaamka jamani, siku haipiti wewe huyu. Alafu tena stori za sijui oh, chakula hatujakula wangapi? Tulikutuma uoe? Nilikutuma uoe mimi ama huyo kaka yako unayemwita kaka yako alikutuma uoe?
La haula.
Majukumu si umeyataka wewe?
Yaani shemeji, umefikia mimi kuniambia maneno kama hayo?
Ndio hivyo.
Nimefanya vibaya kukuambia hivyo?
Vibaya sana. Yaani umejishusha hadhi na mandevu yako yote haya jamani.
Nashukuru.
Unaonekana.
Nashukuru shemeji yangu. Nashukuru sana.
Aka. Kwa heri baba.
Sawa sawa.
Hatujaolewa wawili hapa ndani.
Ni sawa.
Ndio nishakupasha.
Kama nimefanya vibaya, ni sawa, nisamehe.
Habari unayo.
Nisamehe, lakini kama ukijua sikupenda kwangu, kwa sababu uwezo wetu ndio uko chini, pia ni sawa tu.
Sikupenda kwako nini? Kwa heri.
Lakini nashukuru sana.
Kesho utajitafutia. Utakuwa pewa wewe kila siku shemeji yangu.
Sawa. Sawa.
Kwa heri baba, akija nitamwambia pia ukimwona huko pia mpe habari.
Nashukuru.
Kwa heri. Ushemeji huo ukuio. Silale. Aka.
Ule mwezi wa kuchuma umetufikia.
Ni vyema kufanya mema tuloambiwa.
Ule mwezi wa
Hodi huku. Karibuni. Karibuni jamani wageni wangu.
Jamani, vipi jamani?
Hapo sasa mwenzangu, mpaka tena nakuomba ruhusa.
Tuelewa tena jamani.
Naitakia nini? Heri bora niwaite, lakini mko poa.
Tuko poa jamani, je wewe?
Si tuendelea vizuri.
Mimi niko sawa, ila stress kidogo.
Wewe na mume wako mwendelea vizuri.
Tuko sawa, ila kazi ni kwa huyo shemeji.
Shemeji upi naye?
Huyo shemeji wangu, shemeji Mponda.
Shemeji yuko kwa matatizo jamani ndani ya nyumba yako.
Nashangaa hodi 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 haziishi. Mtu hodi karibu jamani, shida kila siku alilia shida.
Yeah.
Hakuna siku yenye atakuja twende tukale nyama kwangu ninachinja leo.
Wataka kusema kila siku yeye waja.
Chumvi hapa, sukari hapa, renti hapa.
Simbalai.
Shida nkuletea wewe.
Nikambe tuko wakileta.
Wote umbeba wewe yani tuseme.
Ndio hivyo.
Jamani. Hivyo mnavyomsema kama mwenzenu.
Wewe jamani. Kwa hiyo wewe kila siku jiombe chumvi sukari. Wewe ni mwanamke zako jamani.
Kila kitu wewe yani.
Tena mwanamume mzima hana kasoro hata mahali hapa pamoja.
Kwani tenda kwenye vibarua?
Wewe usijifanye wamtetea jamani. Hata kama kusaidiana wewe.
Mweza kutia mkawasaidia.
Si kila siku, si kila siku.
Hata kama kila siku mwenzangu pia
Wewe mwenyewe utafika wakati uchoke.
Yule ni mvivu yule.
utachoka.
Hata kama sawa ni Ramadhani Rehema, lakini kila siku tuomba chumvi. Yeye afaje kama mwanamume jamani, vibarua barua ndio
Mwanamume kufanya kazi jamani.
Yote 9 10, yote 9 10 jamani, hata kama hizo wewe vipi? Kwani ulikuwa naye nini?
Namshangaa mwambie.
Namshangaa mimi yomtetea kama mwajua.
Ama mpango wa kando.
Mwajuana, mwajuana.
Hebu tuambie jamani.
Kama una cha kuniambia mama shururua, shururua. Naolewa mimi najua ubaya wake na uzuri wake.
Sasa
Yaani mimi hata ushanichafua. Nenda saa hii, nenda saa hii.
Awenda zako jamani.
Jamani, kwa heri. Tutaonana, tutaonana.
Sawa wewe ustadhani, nenda na ustadhani.
Ah, nenda bwana na ushauri wako. Kwa heri. Tutaonana, tutaonana. Nenda bwana, kwenda.
Kuleta
Yote mali kwa jamaa lake.
Yuatembea naye.
Si kawaida. Kwa heri, na huo mlango funga.
Najua shapeleka kwa huko shemeji yako. Na nikimpata shemeji yako ole wake.
Mpake.
Nitampaka mwanamume aina gani akija mbele za watu kiaji jifanya nini?
Namshangaa na ukimwangalia mwenye mzima hana ubovu majogoo.
haya kali hayo.
Mlemavu je jamani? Mungu tusamehe, lakini baba anzidi. Anzidi, anzidi.
Anzidi kidogo maanake naye pia una alikuwa kuja kelishonopea.
Ni mwezi wenye neema na fadhila nyingi sana, tufungapo Ramadhana na nia zikiwa njema.
Na swala tusimamishe kama inavyotakiwa.
Kaka, hebu niambie kuhusu hii Ramadhani umeipangia nini yani?
Ah.
Maana ndo ishafika hivi.
Ishafika sasa tufanye nini? Mimi nakwambia kweli sina usemi na Ramadhani kabisa kwa sababu kama kazi zenyewe mtaani ndio hizo hamna, nitafanyaje tena? Itabidi kubaliana na hali.
Yaani kutoka toka waga wakosa huko ufanyi pia.
Ah, mimi kutoka natoka ndio, lakini sasa kama waweza toka asubuhi mpaka jioni na hujapata chochote, sasa utafanyaje?
Kaka, hii Ramadhani afai ipangie bana. Unajua ndio hivyo, kesho kutwa tayari. Ha? Kesho kutwa tayari Ramadhani ndio ishafika. Sasa na wanawake huko wanasubiri ile kuandaandaa. So unajua mambo yao.
Kuandaa
Ushakucha lakini.
wanawake hawachoki kuandaa wale, wale ndio mambo yao bana.
Si ndio? Sasa hii bana.
Mwanamke hachoki kuandaa siku zote, ndio mambo yao bana.
Sasa hii chenye tunahitaji bana ni sisi tujipange, yani itakuwa vipi, itakuwaje yani. Ha? Ah.
Sawa, hiyo si mbaya ulivyosema, hiyo mimi nakuunga mkono kabisa.
Mm.
Si mbaya, wacha sisi tujipange kama mandugu, tujue venye tutaprotect familia.
Mm. Mm. Mm.
Kuhusu Ramadhani, ndio tujue venye tutafanya.
Ah. Asa we ukiwa na chochote njoni uniambie, tusaidiane. Kama wake zetu watanani pamoja, si ndio? Wapike pamoja, tufungue ni pamoja, si sote tutafunga bana. Au mfungo bana ni kila mmoja afunge, kila mmoja afunge, mwenye ni mzima. Mwenye ni mzima lazima afunge mfungo. Sasa chenye utapata utakuja niambia, tutachanganya. Kama venye wazazi wetu walivyotuambia, tusiwahi achana.
Ndio hivyo bana kaka, lakini sasa kuna kitu cha niumiza nafsi yangu mimi, na nimejaribu kutamani, yani nimetamani yani siku moja hii familia ije ishi kwa amani, lakini nashangaa kwa nini yani hatuendi vizuri, yani tuishi vibaya vibaya, yani sawa sawa, yani ni kama sisi si mandugu wa mama mmoja baba mmoja. Kuna kitu cha niumiza sana.
Kitu gani hicho kaka? Si unipange nikijue mimi. Kitu gani hicho cha kusumbua wewe hata cha kukosesha raha? Nashangaa hapa twapiga story vizuri hapa. Kumbe yani wewe hata una raha. Tuongea tu kumbe hata una raha. Si ungeniambia toka kitambo naye kaka nikuelewe. Kuna kitu gani? Si wajua.
Kama juzi nilienda pale kwa shemeji bana.
Aha.
Nilipofika pale nyumbani nikamkuta shemeji pale, lakini kusema kweli lengo langu kubwa nilikuwa nije nikukute wewe, lakini nilipomkuta shemeji nikakuulizia,
Ah. Mhm. Mm. Mm. Ah.
nilivyokuulizia nikaambiwa umeshatoka kidogo.
Ah, si nilikuwa nimeenda hizo harakati za kutafuta.
Sawa, lakini sasa mimi kwa kukuulizia ilikuwa lengo langu kubwa ilikuwa ni msaada tu ndugu yangu, maanake wewe ni ndugu yangu.
Mm. Mhm. Mm. Ah, tuliambiwa tusaidiane bana, tusiachane nyuma.
Sasa nilipomkuta shemeji pale nikasema pia si vibaya kama nimemkuta shemeji naweza muelezea na yakakufikia.
Mm. Ah. Ah, si ndio, si wajua sawa, ha?
Sasa mimi nilimweleza shemeji venye kuko kwa jana tulikuwa tumelala na njaa, hakuna kitu tulikuwa tumepata. Kusema kweli nilitoka mihangaiko yangu lakini nikakosa.
Mm. Mm.
Nikasema si shida.
Aha.
Nikamwelezea bana, lakini kwa maneno alionitupia shemeji yangu yaliniuma moyo wangu sana sana, yani yaliniumiza mimi, lakini nikasema ni sawa tu, yote kwa sababu ya uwezo wangu, nikasema ni sawa tu, lakini kusema kweli umiza sana moyo wangu.
Maneno yapi?
Yani imefikia mahali mpaka shemeji yangu mimi yanambia mimi umetuoa mimi na shemeji yangu umetuoa mimi.
Maneno yapi hayo? Ba. Ah, hapo amecheza kabaya. Kaka, hapo amecheza kabaya. Huyo sasa
Iliniuma kabisa yani.
chenye amekufanyia mimi sijapenda. Chenye amekufanyia mimi sijapenda kabisa. Na huyo sasa mimi nikifika huko nyumbani atajua, maana kwenda nuka huko. Twenda vurumishana huko. Ikiwezekana nampeleka yarudi kwao.
Wewe asitokea wewe ni kwa sababu yangu bana, msivunje ndoa yenu kwa sababu yangu.
Ah ah.
Mimi bana, mimi aliniambia niliridhia tu ni sawa, kama aliamua hivyo ni kwa vile sina uwezo.
Angalia kaka. Ah ah. Wewe kaka, wewe ujue mimi ndo ni mstari mbele. Mimi ndo nafaa nikufanyie kila kitu. Mimi ndo nafaa nikusaidie. Na pia mimi nikija kuomba msaada unisaidie. Yaani twasaidiana. Ama umesahau maneno ya wazazi wetu.
Nakumbuka, lakini sasa kama matokeo ndo haya, mimi nitafanyaje tena?
Angalia huo kama hiyo mipango yake ishafeli. Maana mimi sasa nikitoka hapa, huu mguu wangu nikitoka hapa naenda mrudisha kwao. Kwenda nuka mimi nakwambia.
Na la pili maghfira, tunasamehewa
Madhambi tuloyachuma tulikopitia.
Mke wangu, my sweetheart.
Beme yangu.
Hebu njoo kidogo bana, nimekumisi.
Sema wewe je, mimi?
Yaani nakutamani kweli yani.
Karibu.
Asante, niambie.
Poa.
Vipi hali yako?
Hali shwari, kazi kazi tu ndogo ndogo vile. Nachoka lakini kiasi.
Sawa, ndo uzima basi. Anaambia umeniandalia nini?
Waelewa tena mambo yangu.
Mm.
He. Kaimati.
Mhm.
Kando na kupikia chapati maharage. Maharage baba nalijaza tui. Yaani amna, yani mambo na.
Mke wangu ndio maana nakupenda, yaani wajua upishi. Mke wangu mbona mimi nimesikia habari, yaani imeniuma moyo yani.
Habari gani?
Yaani kakangu amekuja ananiambia wewe umemwambia kuwa mimi eti nina uwezo wa kumwoa yeye na mke wako. Hiyo kweli ni haki mke wangu. Unajua mimi imeniudhi hiyo story.
Wewe hujanisikiza mimi mwanzo. Eh?
Mimi nimetoka hivyo nikakutana na kakaangu. Kakaangu sasa akaniambia hizo habari. Sasa mimi nashangaa sasa mke wangu toka lini, yani ulianzia wapi au mambo?
Nilianzia wapi kidogo, sijamtukana mimi. Amekuja hapa eti ya kutaka. Nikamwambia wewe hauko, yaweza niambia mimi sababu mimi nikiwa ni kama vile wewe uko na wewe ukiwa ni kama vile mimi niko.
Si ndio?
Ah, na mwanamke yaniangalia angalia na macho ya mapenzi. Mara akaanza kunitolea tolea ulimi kuzi akiurudisha ndani. Nikamshangaa mimi mwanzo yuanitaka.
Yaani amefikia huko, amefika mpaka huko kaka.
Si ndio hapo?
Yaani amefikia huko yakutaka.
Eh.
Angalia huyo atanijua mimi ni nani huyo. Mimi namfuata saa hii, saa hii hata sitaki kukusubiri. Atanijua mimi ni nani. Angalia wewe ni angalie, nitarudi. Atanijua mimi ni nani. Hata sina haja ya hodi hapa. Hebu acha niingie mwenye. Wewe umeleta issue gani kule kwangu nyumbani?
Kulikoni mkubwa wangu tena?
Wewe ni wa kumwambia mke wangu kwa mpenda. Yaani wewe hivi ni wa kujiketi. Yaani mtu mkubwa na akili zako wewe waweza mwambia mke wangu kwa yaani wewe mtongoza mke wangu wewe.
Allah Allah. Angalia, kaa chini tuongee mkubwa wangu.
Tuongee nini? Mimi sijakuja hapa kuongea na wewe.
Mbona tena sikuelewi? Kwani kuna nini huko?
Wewe hivi, yaani ni mtu mkubwa, yaani mimi nakuchukulia kama kakangu. Yaani wewe ni kakangu, baba mmoja, mama mmoja, lakini vitu ambavyo umenifanyia mimi sijapenda, wasikia?
Nimefanya nini tena? Mbona sikuelewi? Kaa chini basi tuongee.
Mimi sijakuja hapa kuketi.
Ah, basi pole pole ndugu.
Wewe hebu nyamaza mdomo wako, sitaki kusikia kelele.
Nyamaza, nyamaza. Wewe, fanya hivi mkubwa wangu. Hebu kaa chini tuongee. Sisi ni mandugu. Sasa kuja na fujo hivyo mpaka majirani huko.
Mimi nimekuja hapa kukwambia hizi habari, nimekuja kukwambia hizi habari, uachane na mke wangu, wasikia? Uachane na mke wangu. Sitaki nikienda hivyo nipe malalamishi kwa wamkatia mke wangu. Ha? Yaani hata una bahati, mimi nilikuwa nimekuja na pressure zote, nataka nikupige, lakini ni vile tu tutakaribisha huu mwezi wa Ramadhani. Ha? Lakini nilikuwa nimekuja nikupige. Sasa uchungu.
Wanishangaza kwa unaongea. Maanake mimi sijasema chochote kuhusu mke wako ama nikwambia nini tena shemeji?
Mimi nakwambia uchungane na mke wangu. Na nikisikia tena utanijua mimi ni nani. Acha mimi niende, lakini wewe ukiroba, urobe tu wewe. Na vile kichwa chako kiko mbio hiki, utajua mimi ni nani wewe.
Sawa, yaishe mkubwa wangu.
Shetani.
Asante kwa ulionifanyia bwana.
Fucking bula.
Ilahi katuletea mwezi uliosawia, ni vyema kupokea na pia kufurahia.
Yaani mume wangu anifanyia hivi mimi.
Vipi tena?
Yaani unatembea na ndugu ya mke wa ndugu yako.
Mimi si nilikwambia nikitoka hapa. Yule mwanamke ni mkorofi. Hivyo wewe ulikuwa chukulia mimi naongea matani hapa.
Lakini nilikuwa sielewi vizuri sababu alikuwa mkija kama ako juu.
Yule ni ile issue huwa nimeenda pale kwa niliongelea kuhusu ile mambo atusaidie nini na nini. Hasa yule mwanamke bwana. Yule mwanamke nilikwambia hata nikiondoka hapa, mimi nilikwambia yule mwanamke ni mkorofi. Sasa unataka kutugonganisha na ndugu yangu sasa. Mimi nakwambia yale ni yale mambo yake. Yule mwanamke bwana hakuna kitu kama hiyo. Wewe ukiangalia kitu kama hiyo iko kweli.
Hata kama
Hiyo ni kitu hamna. Yale ni mambo yake tu yule mwanamke, achana naye.
lakini hujafanya vizuri. Na kama pia ni uongo, baki nayo.
Wewe mwache, acha tumwachie Mungu tu. Yote ni kwa sababu ya shida zetu tu.
Shida Mungu anajua yote.
Karatasi muda wake na mabao kuyakana.
Ni mwezi wenye neema na fadhila nyingi sana, tufungapo Ramadhana ndani ya
Hawa ndo binamu wangu, hawa ndo nilikuwa nakueleza story kuhusu ule mgogoro. Huyu aitwa Muhammad, huyu aitwa Abdallah, hatuna ndugu zao.
Muda uteke kwa kusoma
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ustadh Sheikh Abdullah bin Farsi. Huyu binamu wenu alinifuata msikitini akanieleza kuhusu migogoro yenu. Akaniambia, Ustadhi bwana, na mandugu zangu hawapatani, na mandugu zangu hawasikilizani, na mandugu zangu hawakai kwa amani. Kitu cha kwanza inapasa mjue, ndugu zangu wa Kiislamu, Islam yenyewe inamaanisha peace. Sisi Waislamu ni watu wa amani. Ndio maana naambiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na baraka zake. Anipata ndugu zangu wa Kiislamu. Hapa Ameniambia kwamba huyu ndugu yenu kwamba mnapata kama mwezi sasa muongeleshana. Inakuwa si kitu jema kabisa. Katika dini tumeambiwa wakati watu hawaongeleshani kipita siku tatu tayari hiyo ni dhambi. Ibada zako zote unazofanya zisihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi sasa inapata mwezi. Na isitoshe, karibuni tunakaribisha mwezi wa Ramadhani, bado kama siku moja sijakosea. Inakuwa si picha nzuri kwa nyinyi Waislamu, mwe bado hamjapatana. Mnaambiwa na dini yetu, inapofikia karibu no saumu, inabidi unasafisha mambo yako yote. Mfano, kuna mtu ulimkosea, unakwenda unamwomba msamaha. Kuna mtu kufanya vitu, unakwenda unamfanyia wema. Mambo alkalimatu, unaona? Alkalimatu tayyiba, maneno matamu nyoa ni sadaka. Ama nyinyi amutaki baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sana.
Allah anakwambia, Allah anasema katika kitabu chake kitukufu, katika sura Yasin aya mwisho mwisho, idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun. Allah anaposema kwamba jambo litendeke linatendeka pasipo na sababu yoyote, ili mradi yeye mwenyewe ameamua Allah Subhanahu wa Ta'ala, linatendeka hivyo hivyo. Umeelewa ndugu zangu wa Kiislamu? Allah leo anaweza kupatia wewe mali, kesho akupatie mali, ampatie mwingine, maana yake yeye mwenyewe amechagua, ni kadari yake. Ndio maana tunaambiwa sisi Waislamu, waambiwa Allah anatuambia, Mtume anatuambia vipi? Kullu ma'ruf, yani wakati mwingine sisi Waislamu natakana tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Dini yetu imetuambia. Na ndio maana mimi katika fursa kama kuja kukaa ninyi niwaeleze ndugu zangu wa Kiislamu. Allah anasema waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhum yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima da'awtahum qala rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna wa kadhalika al-yawma. Allah anasema kwa hiyo unapinga maneno ya Allah haupingi. Ndio anasema mwenye kupinga maneno yangu, unaelewa, nitamfufua siku ya kiyama akiwa angali kipofu. Yule yule anamwambia Allah, lima hashartani ama qad kuntu basira, kwa nini Mola wangu leo umenifufua kipofu wakati nilikuwa naona? Qala kadhalika atatka ayatuna, hivyo ndio vilikupatia aya zetu, umeona, ukazipuza, na sisi kwa leo tumezipuza. Sasa ndugu zangu Waislamu, sitaki niongee mambo mengi, maana mimi nikiongea sana nitasahau, labda niko kwenye darasa lakini zangu za Ijumaa. Sitaki nifikie huko. Sawa jamani. Ila tunakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusameheaneni, mwenye makosa amsamehe mwenzake, fanyeni amali njema njema, toeni sadaka, mmenipata? Mwezi wa Ramadhani tukaribia, kwa hiyo si vizuri na kwa sisi tunakosana. Sasa sijui wewe kwa semaje ndugu mkubwa.
Na mimi kusema kweli, yani haya mambo tumeshaweka saa, yani hatuna shida, yani tuwe pamoja, sisi ni mandugu. Ni mandugu, tusaidiane. Mwezi wa Ramadhani ndio ushafika, shukuruni pamoja, tutoeni zaka, sadaka.
Naam. Naam. Jambo jema sana. Na hivyo natakiwa Muislamu akuwe. Waambiwa Muislamu mwenye imani ni mwenye anayesikia kauli za Allah na kuzifanyia kazi. Unaelewa brother? Huyo ndio Muislamu mwenye imani. Sijui unaongelea nini ndugu yake hapa kidogo, mdogo wake.
Bwana Shehe, mimi nakuunga mkono kwa maneno yako. Na pia mimi nilitamani, yani ilikuwa kama ndoto yangu.
Naam.
Siku moja familia hii ije ishi kwa amani na ishi kwa upendo.
Naam.
Na ndio maana nikaamua hii siku ipangwe na ama ndio suluhisho. Na mimi shemeji yangu sina uhasama wote kwa moyo wangu na sijahifadhi chuki Kabisa. Nimekusamehe kwa yote yaliyopitia, na huyo alikuwa ni shetani tu, na tusafishe mioyo yetu na tuishi kwa amani.
Naam, takbir, takbir. Takbir. Naam.
Mimi mume wangu ni kweli nilikuwa nimemkosea shemeji, na yale yote alikwambia ni kweli. Kile ninachoomba shemeji yangu, nisamehe,
Shemeji,
sitajirudia tena.
yasifikie huko, kwa sababu sisi ni binadamu bwana, ukosea na saa zingine ukosea na
Moja kitu kizuri tunajifundisha kutokamana na makosa.
ukanani, kwa sababu
Na mtu mwema brother ni mtu mwema ndugu yangu, sikia mgeni anafanya makosa na kuyarekebisha. Mimi naona kama kweli ama kidogo binti nini mke wake unalala kuongea.
Mimi sina. Sasa hivi vyema wasameane.
Basi kama hivyo tusalimianeni basi tena, tukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa amani na tupokee vizuri. Salimianeni jamani, kama ni hivyo. Salimianeni, salimianeni jamani, salimianeni. Salimianeni. Salimianeni.